Karibu muda huu na tuko leo na msanii Gigi Money ambaye amepata nafasi ya kufunguka kuhusiana na ile posti ambayo aliposti mtandaoni na watu wengi wakaibuka kama kumshambulia hivi, wakiamini ya kwamba hakuelewa kama Zari labda amemdhihaki hivi ama amemwongelea vibaya. Yani wengine wanasema kama kamtukana kizungu hivi. Umeona, na hiyo ni kutokana na namna ambavyo Zari amemwambia Gigi Money ya kwamba maisha aliyokuwa akiyaishi zamani sio mazuri kama vile ambavyo yuko sasa hivi. Sasa kuna maneno moja moja ambayo watu wameokota wakaona kama hapana, hapa Zari kama amemnani sana hivi, yani kama amemchukulia poa sana Gigi kuona yale maisha ambayo alikuwa akiishi. Na nukuu kile ambacho Zari alimtumia Gigi Money DM kwenye kuchati kwao, ambapo aliandika ya kwamba umeniingia akilini. Yani wakati wa ujauzito wa Tiffah ulikuwa unaonekana mchafu kama huko unaoga hivi lakini kwa miaka mingi umesafisha brand yako na unaonekana msafi, umejitawala, unaonekana kuwajibika zaidi na kifahari sana. Drama zimepungua. Kabla ulikuwa na drama chafu chafu hivi, yani zile chip za bei rahisi, lakini sasa hivi unaonekana umejipata, yani umechagua namna nzuri ya wewe kukua. Akasema najivunia kuona dada unaonekana na kufanya vizuri zaidi. Ai, ni mawazo yangu tu haya kubahatisha kwa njia moja ama nyingine, lakini ni pongezi. Baada ya kumwambia hivyo Zari, Gigi akachukua yale hizo chatting zao, yani kwa sababu alimDM, aka screenshot alafu akaweka mtandaoni watu wengine kuona. Ndipo watu wakaibuka wakaanza kumkosoa Gigi ya kwamba mbona hapa kama umedhalilishwa hivi Umekubalije kuja kuposti kuonyesha umefurahi wewe kuambiwa hivyo kusifiwa, lakini kuna namna moja umesifiwa kama unadhalilishwa. Yani kwa lugha nyingine unaweza kusema alikuwa akimng'ata huku akimpuliza. Sasa mimi naye Gigi muda huu nimepiga naye story kwa njia ya simu, anaelezea namna ambavyo alivyoipokea yeye na namna hata watu walivyoipokea kwa namna kitofauti. Eti Gigi.
Hela. Zari hajanichamba pia, akanipata DM na ameongeaje pale. Mimi nimependa intro yake, "I've been rolling on your mind." Yaani mimi Gigi Money na watu wanavyonichukulia na hivyo wanavyo saikolojia zao wanavyozinyanyasa, kuamini mimi sio mtu ambaye naweza kufikirika. Ila Lali tena jamani, Zari kakaa chini kaweza kumfikiria Gigi Money. Kwa makampuni pia yakosei kunifikiria, naona kumbe Zari pia anaweza kanifikiria. That is big. Mi Zari kwangu sio mtu ambaye tunaweza kubattle naye, sina uwezo, ni inspiration, sio kwangu. East Africa, sio East Africa, let's say in the whole Africa amevuka. Tukiangalia Young Famous and nini ile sio alofanya Zari, ndio mtu ambaye anaonekana mpinzani wake sijui labda awe nani, she have no competition. Yani una angalia na level zako za kufight na za kubattle. Mimi sijaichukulia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hajafunga, ameniinsult kweli, ile ni insult kwa mtu akichukua sasa ni beef, ila mtu anayekwambia ukweli anakuface vile ni wachache sana. Na marafiki ila hawezi kufanya kufanya Zari na ananisema vibaya mno comment. Kwa hiyo unaona, sasa Zari una vyuma la mbili mbili kaakiwa ni yeye ananifikiria mimi Gigi Money mahela hapa mama Maela kwamba nimebosa hapa, keep winning sis, na bado nimeendelea kuchati mpaka leo asubuhi. Vitu vingine vyote vya kupost, ila tu kwamba mwanzo wetu sio kila mwanzo lazima uwe, yani kwamba usiogope kuchukiwa, kutukana, kuambiwa ukweli. Kweli jamani, mimi kweli nilikuwa naonekana hivi nilivyo sasa hivi video watu wanataka kunifanya mimi nimedharaulika, nimetukana na nani?
Ndio. Wanasema alivyosema ulikuwa mchafu.
Kaniambia kabisa kipindi na mimba ya Tiffah yule nishai kumtukana pia, kumbuka. Na ingekuwa kipindi kile ndo nimebosa kama hivi tungebishana kwamba alikuwa ananiona sio type yake, hakuweza kunijibu. Ila leo kakaa chini kanifikiria, labda kaniangalia kwa mitandao, nikaona na baruga maubalozi yangu, akaona mtoto amebosa hapo, na mwenye haki yake si anaambiwa bwana, mbona mimi nilichamba kunijibu, labda ndo muda wake. Sasa nilimuongelea vibaya zaidi hata alivyoongea Mungu wangu. Sasa mimi niliongea for clout, kwa ajili ya fame tu, simjui, siku hata nimemjemu wala sijawahi kupita kwenye peji yake. Nimeongea tu kwa sababu atembea na Diamond, naona anataka kwa kiki, mimi nikaruka. Sina maisha yenyewe riski popote ndugu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo pia kaona arudi kwenye DM, which is ile so clout, hajataka fame, hajafanya interview, hajaingia live kusema yule mtoto Gigi Money alikuwa haogi, hajaingia kokote, ila ni mimi mwenyewe ndo nimeonyesha. Kwa nini? It doesn't matter how you meet people in bad or good times. Angalia mtu anachokwambia ni nini.
Na kwenye DM yenu mmeendelea kuchat, mmeongea nini vingine ambavyo vimekufurahisha zaidi?
Ameniambia, amenitumia nikusomea hapa mara mimi kidogo kisoga
Nisomee mwa.
au nikutumie kabisa, maana watu wote wakachukulia bifu. Sina bifu na Zari jamani. Zari ni mtu ambaye how could you battle with Zari? Akaniambia, "By the way, no offense, Just a compliment to Ili I love you. Nikamjibu thanks Zari, you are so so different and I'm sorry for what I did before. It was just for clout to love you sis. Akanijibu it's okay sis, love you back, proud of you sis. Sasa ni nini like hivyo?
Ina maana na ameziona hizi za watu kusema ya kwamba yeye kama kakutukana fulani hivi.
No, like mimi kama nilimpeleka public na nilisema nilifanya violence ya mtandao au nilisema nilimwabuse without to know, na hakika ya kuwa pesa mimi na trend niliongea chochote. Na mimi wale was looking for clout. Sijui unanielewa? Clout na clout ambayo hata hainilipi, bora hata sasa hivi na ubalozi na naingiza chochote. Nilikuwa tunatafuta zangu mambo ya kiki, lakini sasa hivi unakuja siishi kwenye uongo tena vile. Niko kwenye reality, wafanya biashara na watu ambao mimi sana Zari ni business woman, yeye mwenyewe ni balozi wa kampuni baadhi. Kuna kitu kaona. Nikimchukulia zile Zari sio basi Zari sio competitor basi. Sasa kama mnaweka before Zari ni mzazi. Ushauri angempa mwanae. Mbona kanitafuta mimi? Yaani kama kanichamba mimi naona like it's good kuchamba mwanamke kama Zari, Zari, this and sorry. Yeah, Zari is something else like I can't. Anichambe tena kama nitafuta.
Ongea na wale ambao walihisi hujaelewa labda lugha, ndio maana ukakimbilia kupost haraka.
Kwa hiyo yao na naelewa na nilichokifanya siko nje ya mantiki. Issue ni kwamba how do you wish Zari to DM? Hata kutumia kikopa au kiemoji tu cha ndege. Utakiscreenshot wewe ukiposti na kwambia status WhatsApp. Yaani unajua, yaani let's say like fame is all about adore and appreciate someone. Huwezi kusema eti maarufu unataka watu wakupende wewe, you can't like someone else. Yaani kwani kumwadoo wewe mbona kaadoo kamtafuta? Mimi ndo namuadoo kuanzia sasa, kwa hiyo usinichoshe. Hii hujui bado za ngapi ndo niko hivi, tumia tiketi sasa hivi South tuondoke.
Na utaendelea
Hivyo unanijua mimi.
Unakuwa msemaji wake ghafla.
Hivi. Yaani nakuwa mwenye kwake wa South chap.
Basi sawa.
Baba Levo watu wenyewe yangu na Kiingereza mimi ninacho cha kunywa supu. Nacho sema sijaelewa, nimeelewa ndio maana nimetuma na ndio maana sisi tumeendelea kuelewana tuna chat. Ila wewe umeweka libani yako kama mshamba. Sasa wewe ni chambo ni posti mwenyewe. Nimerekebishwa. Kuna watu wana level up. Level up is all about kuna stage za maisha lazima mtu upitie ndio ufike unapopataka. Wewe unataka kufanikiwa kwa miujiza. Kwamba useme zamani tu ulikuwa msafi kweli, lakini ulikuwa msafi zaidi hata inoge. Ndivyo ulikuwa mchafu kama uogi. Hivi sasa hivi umekuwa tajiri, mtoto boss up. Sasa mimi wewe unataka chapati, hebu aende huko akatafute maji wao.